Yaani ndio maana kuna watu wanabadilisha wanaume kila kunapokucha, wanabadilisha wanawake kila kunapokucha, lakini anagundua ni wale wale. Yaani magari ni yale yale kasoro bodi na rangi.
Wewe umemtia mwanamke ujauzito, tunasikia dunia nzima. Diamond kampa mimba fulani, wa kazi gani sasa? Si anatuhusu mimba, si umemtia wewe?
Hakuna kiumbe pasua kichwa kama mwanadamu. Yaani kuishi navyo ni tabu. Tabu nasemaga siku zote. Fikiria serikali yenyewe ili ikae vizuri na viumbe hawa. Wametafuta polisi, wametafuta mgambo, wakatafuta mabomu, magari ya washawasha, yani vitu mbalimbali. Vyote hivi vimunyoshe kiumbe huyu akae vizuri. Sasa wewe unaenda kuishi naye, huna polisi, huna magereza, huna pisto, huna nini, alafu kakae naye kwa amani. Kwa hiyo ujue huyu kiumbe huyu ambaye serikali inamkunja kwa kutumia vyombo vya dola, vitu mbalimbali ili akae sawa. Wewe unaenda kuishi naye bila pisto, bila gari la washawasha, bila kituo cha polisi, bila gereza. Kwa hiyo ujue unatakiwa kukaa naye kwa tekniki. Kwa hiyo lazima ujiandae kisaikolojia.
Mimi ni binadamu, naweza nikaachana naye kama binadamu mwingine, tukagaferiana, mambo yakabadilika, mimi nikaenda na maisha yangu naye na yake.
Zuchu hawezi kumzidi Alikiba na yeye. Unamfananisha Zuchu. Zuchu mfananishake na kina Nandy. Sio unamfananisha na kina Alikiba. Alikiba na Diamond hao ndio watu wa kuwafananisha. Na hata unaposema Konde Boy, Konde Boy hawezi kumfananisha na Diamond. Umeelewa? Diamond anabaki kuwa Diamond, Konde Boy anabaki kuwa Konde Boy ambaye ni mtoto wa Diamond, sisi tunaita hivyo. Umeelewa? Ehe. Lakini Alikiba anabaki kuwa baba lao. Hiyo ni baba lao.
Jina la baba lao ni la Diamond mwanangu.
Sawa na Diamond, lakini Alikiba ni yuko juu zaidi ya Diamond. Ila Diamond kwa sababu nyota imewaka ndio kitu kimefanya kimekaa kwenye njia.
Alikiba nyota imezima eh?
Sio imezima, imepungua, imefifia.
Nyota imefifia.
Kuna kuzima na kufifia.
Wewe Alikiba nyota imefifia.
Haijazima ila imefifia.
Bana wana wanakuona pale kwamba mwanamuziki Alikiba nyota imefifia na nyota inayong'aa ni ya Diamond Platnumz Simba.
Lakini Alikiba ndo anayetoa vitu vikali. Tukiangalia kwa kina anatoa vitu vyenye ujumbe. Kwa hiyo na sisi tunataka ujumbe. Sio tunataka mbololo mbololo nini za tunasikiza mbololo sisi. Sisi tunataka ngoma itoke, ngoma inaelezea mambo ya jamii, nini kinachoendelea, umeona? Maisha yetu ya kila siku nini. Hivyo ndio vitu ambavyo tunavitaka sisi.
Lakini Alikiba ukiangalia kwa huu mwaka 2021 kaachia ngoma kweli?
Hapana, silipui mimi sijafuatilia sana muziki sababu nilikuwa nje, nilikuwa busy busy kidogo.
Sasa ukimya wa Alikiba huoni kwamba mashabiki wanakimbia?
Sisi hatuwezi kukimbia sababu tunamjua ndugu yetu atatoa kitu ambacho kile, yani kwa mfano kama Utopolo. Tunaona Utopolo saizi imepotea. Imepotea kwenye game. Lakini bado washabiki wa Utopolo wako Utopolo. Umeelewa? Kwa ukweli unabaki pale pale. Kwa si mashabiki wa timu Kiba tutabaki timu Kiba.
Amuhami kabisa.
Sisi tunahamaje? Unahamaje nyumbani kisa wampika kunde? Wewe endelea kukaa nyumbani, usihame kisa kunde. Kama zipo kula.
Sasa hazipandi?
Azipandi wapi? Hauna njaa. Ukiwa una njaa utakula. Huo ndio ukweli.
Lazima ufuate nyama kule bwana, kundu naacha.
Unapataje nyama babu? Wewe umekulia kunde, unaanza kutafuta nyama ya kazi gani? Utaumwa tumbo.
Sasa kuna jamaa ananiambia kwamba mwanamuziki Alikiba bila kumchokonoa Diamond Platnumz ni kwamba Alikiba anapotea kabisa.
Hapana, sio anapotea kupitia hilo. Wote wanachokonoana. Alikiba akitoa kitu anamzungumzia kidogo Diamond. Diamond akitoa kitu anamzungumzia kidogo nani? Alikiba. Kwa wale unajua mziki, wale wakikutana wenyewe ni marafiki, umeelewa? Ila sisi mashabiki ndio ambao tunaingiza vitu ambavyo vinakuwa havina misingi. Umeelewa? Mziki ni kama mpira vile. Washabiki wa timu wa Simba na Yanga wote tunaona marafiki. Kazi yao tunacheka, tunafanya kazi zote sehemu moja, lakini wote mashabiki wa nini? Wa Yanga, wengine wa Simba.
Tangu fike hapa asubuhi kwenye kijiwe, nyimbo ya Alikiba umesikia mara ngapi kwa majirani wanapiga?
Kwanza yule pale jamaa alokaa kwenye pikipiki nyekundu yule mbele alikuwa anasikiliza. Wa pili mheshimiwa hapa alikuwa anasikiliza. Kwa hiyo Alikiba yuko vizuri kuliko Diamond.
Mzee wa midioka.
Yuko vizuri.
Mzee wa kufuata nyayo za Diamond.
Yule afati nyayo. Angalia nani mkubwa. Diamond ndo anafuata nyayo. Angalia nani mkubwa nani mdogo.
Wewe Diamond anafuata nyayo za Alikiba?
Sasa wewe uoni?
Wewe.
Wewe hujui kuandika hata kuona uoni? Uoni?
Kapelekwa hadi kwa Bob Junior. Bwana.
Basi wanayaisha bwana. Angalia na wengineo bwana. Sisi tumemisi mitindo yake ya nyuma.
Mitindo ipi yani?
Kwa mfano yani mfano mfupi kama ile ngoma ya Cinderella kwa ameitoa ile. Arudie tena mfumo kama ule. Sisi fresh tu. Mafansi wake tupo na tutazidi kumpa supporter.
Nazidi kumpa support Alikiba.
Tutampa supporter.
Arudi kwa Diamond akampigie magoti.
Hawezi kumpigia Diamond magoti, ampigie magoti ana nini sasa?
Nyota inang'aa kwa Diamond.
Shida nyota babu.
Diamond ndo akapiga magoti.
Diamond ndo akapiga magoti, sababu Diamond siku akija kurudi nyuma atamfuata kakake, yule ni kaka yeye mtoto. Unafikiri wewe unapomuona Alikiba anaweza katoka aende kumfuata Diamond apige magoti? Yaani mkubwa umfuate mdogo. Kisa ana 200 na 500, 200 ya kwako na 500 ya kwako, mkubwa ni mkubwa tu. Mbuzi hawezi kumsalimia ng'ombe. Huo ndio ukweli.
Sasa nani mbuzi hapa?
Nimekwambia ukweli, mbuzi hawezi kumsalimia ng'ombe. Kwa hiyo angalia nani mkubwa nani mdogo. Nani mkubwa nani mdogo? Ng'ombe na mbuzi nani mkubwa?
Ng'ombe na mbuzi nani mkubwa? Sasa tuende sasa kwa wasanii. Alikiba na Diamond nani mkubwa?
Ndugu yangu, unaulizaje swali ambalo unalo mwenyewe kichwani? Unaona Alikiba na Diamond nani mkubwa? Unaulizaje swali ambalo mwenyewe unalojibu?
Mimi sifahamu, ndio maana nimeingia kitaa niulize.
Hapo mkubwa anafahamika, mkubwa moja kwa moja anaonekana Alikiba ndio mkubwa.
Alikiba mkubwa.
Alikiba mkubwa, wewe umuoni?
Lakini anatikisa dunia, collab za kimataifa anafanya.
Alikiba, yaani tunapozungumzia Alikiba ni mtu ambaye hapendi majigambo. Huwezi kumkuta amekaa barabarani anazungumzia sijui hili limekwenda hili limerudi. Umeona? Mambo yake taratibu, kimya kimya. Alafu muogope sana mtu wa kimya kimya kuliko mtu yule ambaye anapayuka payuka kama sasa nini sasa? Si hataki kelele nyingi, nataka tuone kazi. Kwa Alikiba tunachomkubali sisi ni mtu ambaye hapayuki. Wewe umemtia mwanamke ujauzito tunasikia dunia nzima. Diamond kampa mimba fulani, wa kazi gani sasa? Si anatuhusu mimba, si umemtia wewe? Si anatuhusu sisi? Kwa sisi nataka mtu ambaye anatoa vitu ambavyo vinaeleweka. Mbona sijawahi kusikia Alikiba anasema Alikiba kampa mimba Suzana, kampa mimba Amina, kampa mimba Hanifa. Kwa sababu anajielewa. Kwa unapofanya kitu wewe unajielewa kwanza kabla ya kufanya. Mambo yako unapofanya siri ulifanyia chumbani, basi aache chumbani. Sisi wa nje hayatuhusu. Sisi ndio tuangalie mziki wako, unapiga mziki tuangalie mziki basi. Kama kazi yako ni mziki tuone mziki. Full stop, ndio jambo la msingi. Kwa mshauri ndugu yenu Diamond, aache kujitapatapa, basi hilo limeisha. Aache kujitapatapa, sababu kujitapatapa kwa sio kuzuri.
Lakini huoni kwamba mwanamuziki unapokuwa unaweka wazi mafanikio yako ndio unajipromote zaidi?
Mafanikio kutia mimba watoto za watu. Uoa unatia tu mimba unaacha barabarani. Hayo mafanikio.
Mwacha nani hivi? Kamwacha nani?
Kamwacha nani? Wewe Diamond mpaka sasa ana watoto wangapi? Wewe unavyojua Diamond mpaka sasa ana watoto wangapi?
Si moja tu yule.
Mmoja wapi wewe? Wewe ongea ukweli, anao wangapi?
Diamond. Ana watoto wangapi? Mimi siwafahamu. Hebu wape siri wana, wasanue wana.
Mimi sina haja kwa watu siri wakati mwenyewe anajitapa. Wewe unavyojua Diamond ana watoto wangapi? Ita na wengine wakwambia hapa ana watoto wangapi? Ana watoto kama mvua. Awe kama mediocre, sababu mediocre. Kimya kimya. Kimya. Unapomkimbiza mwizi usipige kelele, wewe ndo mwizi. Yaani wewe mwizi ndio unamkimbiza mpaka mwenyewe anapiga kelele. Ui. Ui, so wewe ndo unapiga kelele ya kazi gani sasa?
Wewe Alikiba na Diamond nani anamkimbiza mwenzake mpaka analia ui ui?
Anayepiga makelele, anayepiga piga makelele siku zote ndo ana msingi. Huwezi kuwa mwanaume unapiga makelele. Mtoto wa kiume unakuwa serious na mambo yako. Sio kelele nyingi. Kwa sababu hataki kelele, tunataka vitu ambavyo vinaonekana.
King Kiba.
Baba lao.
Jina nani vile?
Babu hilo limeisha babu.
Tafute vizuri. Jina tafadhali.
Tafuta. Shamte.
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 Watoto vipi maeneo haya walembo?
Si hatufuatilii warembo, si kazi yetu kama unavyoona, hii ndio kazi yetu, sio warembo. Warembo wa kazi gani? Wantulisha sisi hao.
Nyinyi bodaboda mnajua guest nyingi sana.
Tunajua guest tunavyowapeleka kama nyinyi, sio tunaenda sisi. Si hatuendi guest, sisi na nyumba zetu na kwenye miji yetu. Niambie ndugu yangu.
Poa mwanangu. Bwana, hii inaitwa PTV Tanzania.
Hamna shida.
Ulishawahi kuiona?
Ndo naisikia sasa hivi.
Smartphone unayo?
Ninayo wewe, nakosaje smartphone kwa ulimwengu wa sasa hivi? Ulimwengu wa kidigitali nakosaje?
Sawa sawa. Bwana, YouTube ni PTV Tanzania, channel ya kijanja kabisa mjini.
Wala usijali babu.
One love.
One love.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.